Shalom shalom, watazamaji wa Alpha Dream Media, tena karibuni katika kipindi chetu cha Gospel Time, na leo uko na mimi mtangazaji wako Dorcas Wila, nyuma ya kamera tunaye Melissa pamoja na Peter Gallery 2. Karibuni sana, tuko na mgeni katika kipindi chetu leo ambaye tutapiga naye story kuhusu maisha ya wokovu na vijana. Karibu sana kaka.
Asante sana mtumishi wa Mungu Dorcas.
Yes, karibu sana, ujitambulishe, unaitwa nani?
Asante sana.
Karibu.
Kwa majina yangu kamili ninaitwa Musa Fortunatus Mlangwa. Ni kijana ambaye nimezaliwa mara ya pili. Kizungu wanaita a born again.
Mm-hmm.
Ni moja ya vijana ambao wanatarajia kuona ufalme ama uzima wa milele. Lile lango ambalo lipo wazi, halipo wazi kwa watu wengine tu, lakini wakina sisi pia tunalipigania ili mwisho wa siku na sisi tufanye nini? Tuingie katika lile lango.
Ndiyo, karibu sana. Sasa katika kipindi chetu leo tutapenda utuambie wewe kama kijana una na maisha ya wokovu na vile ambavyo tunaona vijana wanaishi maisha ya wokovu, vijana ambao wameokoka lakini wanaishi maisha ambayo wengi wao, so wote, wengi wao wanaishi maisha ambayo si ya kumpendeza Mungu, kama vile ambavyo tunajua kijana Mkristo anatakiwa kuishi hivi, yaani wanakuwa na michanganyo mingi ya labda wewe kwa mawazo yako kama kijana ambaye umeokoka na unaishi kwenye wokovu, hiyo changamoto ambayo inawakuta vijana ni kwa sababu gani?
Nashukuru sana mtu wa Mungu. Yeah.
Yaani kwa nini wanakutana na hiyo changamoto sana vijana?
Amen. Swali zuri sana mtu wa Mungu Dorcas.
Karibu.
Ngoja nielezee kwa namna mbili kwamba kwa nini vijana wanapookoka wanashindwa kumaintain wokovu, ama ni kwa nini vijana wengi wanashindwa kuokoka. Unajua sisi ambao tumepata neema ya wokovu sio kwamba labda kuna namna tulifanya mpaka tukaipata neema ya wokovu, lakini ni neema tu ilikuja, kwa sababu mimi kama Musa sijahubiriwa Injili nikaokoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilijipeleka mwenyewe kwenye wokovu, yaani mimi niliufuata wokovu baada tu ya ile neema ya Yesu kufa msalabani kwa ajili ya ulimwengu wote na kujua hicho, lakini hakuna nguvu nyingine yoyote iliyonifanya mimi nikaokoka. Sasa mimi nimeokoka kwa sababu niliamua mwenyewe kuokoka. Sasa kuna vitu ambavyo watu hawaelewagi kwamba ukiamua kuokoka wewe kama wewe ni tofauti na mtu ambaye amepelekwa kwenye wokovu kwa sababu ya, si unaelewa vizuri. Kwa mfano mimi niliamua nizame kwenye wokovu, nilijipeleka mwenyewe madhabahuni, nikaenda kutubu mwenyewe dhambi zangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kwamba ninapambana na wokovu wangu, ninakomaa na wokovu wangu. Kwa hiyo whatever it is, yani kwa chochote kitakachokuwa, kwa chochote kitakachotokea, sina mtu wa kumlalamikia kwamba kwa nini uliniambia 1 2 3 kwenye wokovu, lakini sasa hivi naona vitu viko tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama nikiwa ndani ya wokovu bado nina uwezo wa kulala njaa bila kulalamika. Nikiwa ndani ya wokovu nina uwezo wa kukosa fedha nisilalamikie mtu. Nikiwa ndani ya wokovu naweza hata nikaumwa, nisilalamike kwa mtu yeyote kwamba uliniambia msalabani yote yalikwisha, mbona ninaumwa? Kwa nini? Kwa sababu mimi nilijipeleka mwenyewe, nilienda mwenyewe. Na hapo ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi kwamba, ama Yesu alivyotuambia katika neno lake katika Biblia kwamba mtu akitaka kunifuata mimi afanya nini? Ajikane nafsi yake mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu alijua kwamba kuna nyakati na majira ambazo zitafika, kutatokea complain hizi kwa watu kwamba wewe uliniambia, wewe ulinishawishi, wewe ndio uliniambia hivi na hivi na hivi, lakini mbona sasa hivi mambo yapo kinyume?
Ndio.
Sasa ili Yesu kutufunga midomo, akatuambia tujipeleke wenyewe tumfuate, ili kwamba tutakapokutana na mazingira yoyote kwenye safari yetu ya wokovu tusimshike mtu shati.
Mwenyewe kubali. Kwa maana mwenyewe.
Amen.
Yeah.
Kwamba ukomae wewe mwenyewe kwa sababu maamuzi uliyafanya wewe mwenyewe ukaja. Sasa kwa mtu kama mimi ni very easy ku maintain wokovu kwa sababu nimeuchukua kama wa kwangu mwenyewe. Sasa mtu mwingine anaweza asiwe na ile power au ile spirit ya ku maintain wokovu. Kashaokoka, lakini ku maintain inakuwa ni ngumu kwa sababu ya changamoto ambazo anazipitia.
Wengine labda wanakuwa na ule wokovu wa wazazi.
Wamerisi. Wokovu sio kitu cha kurisi.
Tumezaliwa tumekuta wazazi wako huko na sisi tunaenda huko huko.
Wanakuja kanisani na wewe unaenda kanisani, unafuata mkumbo. Sasa huo ndio wokovu, kufuata mkumbo.
Mm.
Umeona?
Ah,
Sasa hiyo inaweza kuwa ni sababu ya kumfanya mtu akashindwa ku maintain wokovu pia.
kweli.
Ndio.
Na labda wewe unaweza ukawashauri ni vipi vijana? Yaani hapo sana sana nataka tuongezee kuhusu vijana kwa sababu tukiangalia kwa upande wa wazee ambao wamekubali, wako vizuri, wanamtumikia Mungu, na tukiangalia kibinadamu hawana ile michanganyo ambayo vijana wanakuwa nayo sana, au wewe unasemaje hapo?
Yeah. Ni kweli, unajua tukimzungumzia kijana, tukimzungumzia na mzee, watu vitu tofauti.
Mm. Mm.
Unajua kwa nini wazee wanaamua kutulia kwenye wokovu?
Mm.
Kwa sababu muda wao wa mambo mengi umeshaisha. Kwa hiyo mzee, kuna wazee hasa mtu ana miaka 50, mtu ana miaka 60, mtu ana miaka 70, kilichobaki ni nini?
Mm. Ni kutulia tu kusubiri unyakuo.
Kwa sababu nguvu za pilika pilika zingine zimeisha. Yaani tofauti na kijana, kwa maana mzee kwa wa umri huo hapo ana kila sababu za kuitafuta mbingu tu, kwa sababu uhakika kukata moto muda wote mzee anakuwa nao. Uhakika wa mzee kuagana na dunia muda wote unakuwepo.
Ndiyo.
Lakini kwa kijana pia ni sababu ya mihemuko ya umri.
Eh.
Alafu ukiachana na mihemuko ya umri ni pamoja na mazingira ambayo sasa hivi ulimwengu umetengeneza, kwamba huko nje kuna vitu vingi sana ambavyo vinawafanya vijana washindwe kukimbilia wokovu ama kukulia wokovu. Wewe mwenyewe ni shahidi.
Mm.
Ukiangalia sasa hivi ambavyo mambo ya interneti, mambo ya utandawazi, mambo ya fasheni, mambo ya burudani, mambo ya starehe za kila aina.
Mm.
Sasa sio rahisi sana kwa kijana ambaye hakujipeleka mwenyewe msalabani, hakujipeleka mwenyewe msalabani kwa Yesu, akaenda akasalenda, akasema kabisa kwamba sasa mimi Musa ama mimi Richard ama mimi Peter, kwa akili yangu mwenyewe, bila kushurutishwa, bila kushauriwa, bila kulazimishwa, ninaenda msalabani.
Mm. Mm. Mm.
Amen. Ninaokoka.
Mm.
Ni ngumu sana kuweza kuishi maisha ya wokovu.
Kuishi maisha ya wokovu.
Sasa kitu kingine ni kwamba
Mm.
hata wahubiri wa Injili wanashindwa kuwa open kwa vijana kwamba kwa Yesu ni mambo yote,
Mm.
alafu kuna vitu vyote, lakini kuna nyakati na majira mambo hayawi hivyo kama ambavyo tunasema.
Mm.
Ni mchakato na ni process ambayo inatakiwa uipitie ili kufikiria sasa ule wokovu wenyewe ambao unatakiwa ufikie.
Mm.
Amen.
Mm. Asante sana kaka Musa, labda kwa kumalizia, ungeongea na vijana kuhusu wokovu na changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye wokovu kama vijana, labda ungewashauri jambo kama kuna njia hizi na hizi kijana anaweza akaisha, kwa sababu changamoto nyingi ambazo vijana wanakutana nazo na mambo mengi ni uchumi, starehe za dunia. Mtu kijana ameona mwenzie ana gari na anataka gari, kwa hiyo inabidi kuna vile vitu mwenzake amefanya yeye hajui, lakini ndio hivyo anakuta amejichanganya. Sasa wewe kwa ushauri wako kwa vijana kwenye maisha ya wokovu, ili waweze kufikia kile tunasema kufikia unyakuo, ni nini yani ushauri wako?
Amen. Swali zuri sana.
Mm.
Kitu ambacho kijana ambaye, acha nianze kwanza na kijana ambaye hajaingia kwenye wokovu. Kijana ambaye hajaingia kwenye wokovu, mimi tu nakwambia kwamba nini, hakuna dili jingine hapa mjini, hakuna ujanja mwingine hapa mjini kama haujaokoka.
Mm. Mm.
Kwa sababu vijana tumefungwa na mambo mengi sana, alafu shetani ametukamata kwa kiwango kikubwa. Unajua, unapokuwa kijana mambo ni mawili, aidha utumiwe na shetani, usipotumiwa na shetani basi Mungu akutumie.
Mm. Mm.
Na ni bora ukatumika na Mungu kwa namna yoyote ile, lakini shetani akikutumia kama kijana, anakutumia vibaya, Alafu huwa na tabia ya kwamba shetani anapomtumia mtu anakufyonza, kisha kumaliza utamu anakuacha.
Chakaza.
Ndio maana unaona kuna wazee wengi mitaani. Hao wazee walikuwa ni vijana kama sisi tulivyo sasa hivi.
Mm.
Lakini usije kama tu mzee anafurushi la njiani amechoka akapigika na mkokoteni anaguta, ukasema labda ni huruma, ukamwonea huruma, ni mzee wa watu.
Mm.
Hapana, kuna hao wao wazee unaona ruma barabarani huko walikuwa ni vijana kama sisi. Hao walikuwa mabisho hao hao. Hao walikuwa masharobaro hao hao. Hao walikuwa ni matozi. Lakini walisahau kwamba kuna kila jambo lina wakati wake.
Mm.
Sio, unaelewa vizuri mtumishi?
Mm.
Sasa wameula ujana, wameula ujana, wameula ujana, wanakuja kushtuka muda umewaacha. Hawana mpango tena. Kwa shetani anakutumia kama kijana, inafika point anakuachia, na shetani akikuachia umeshaisha. Yaani kiasi kwamba hata watu hawakuta kutamani. Hakuna ambaye atakuwa anakuangalia mara mbili.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi tunahubiriwa injili vijana. Tunawashuhudia vijana wenzetu, tunawashuhudia kwa mitaani, tunawaambia, lakini wanarukaruka. Ni ndege sasa hivi wana mabawa wanaruka. Lakini hawajui kwamba kuna nyakati zitafika ujana utaisha.
Mm.
Sasa ni heri mzee ambaye hana chochote lakini yupo kwenye wokovu. Yaani ubora ukazeekea kwa Mungu kwa kuzeekea huko duniani huna mpango. Kwa sababu ukizeekea haupo kwa Mungu, yaani wewe utakuwa ni wahovyo.
Mm.
Mwisho wa siku unachukua kikopo unaenda barabarani. Alafu sasa unaponyimwa hela unakuwa mkali. Unaanza unajua kuna wazee siku hizo anakuomba hela mpaka anakuforce.
Aha.
Lakini sisi tunakwama nao kwa sababu tunaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa sababu inafikia watumishi wa Mungu, ifikia tu tuamke kwamba sio kila mzee na kumuonea huruma mtaani.
Mm.
Kwa sababu hawa wazee hawa ndio walikuwa wajanja kwenye ujana, ambao hata ndio vijana wa leo, wazee wa baadaye tunawaambia wanakomaa na dili zao, watu wana sisi wa shamba. Biblia ikasema ipo njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za nini?
Za mauti.
Ni njia za mauti. Kwa hiyo vijana sasa hivi wana njia zao
Mm.
na hawaiangalii kesho. Sasa shetani anachokifanya ni kwamba anatukamata vijana, alafu anatupumbaza kwa wakati huu, atufunulie yajayo.
Mm.
Kwa hiyo atakapomalizana na wewe ndo anakuachia, unakuwa uhuru kiakili. Sasa unapokuwa uhuru kiakili, muda ushakuacha, too late. Yaani kama ni ndege ishapaa. Alafu sasa wewe ndo unakumbuka kumbe nasafiri. Sasa ukishakumbuka hivyo maana hauna jinsi, inabidi ubaki. Kwa hiyo sasa kijana anatakiwa amche Mungu. Kuna vijana wengi sasa hivi hawamchi Mungu. Wapo ambao waliokoka wakaacha wokovu kwa sababu ya maisha.
Mm.
Lakini angalia vijana hao hao ambao walikuwa wameokoka wakaachana, wakaikana imani, wakayakimbilia maisha. Vijana hao hao ukienda kuwaangalia tangu wamemwacha Mungu, yaani wamechoka kuliko hata kabla hawajawa na Mungu. Sio, unaelewa vizuri mtumishi wa Mungu hapo?
Unless otherwise ameenda kwa chuma ulete.
Kwamba wamejikuta kwamba wamekuwa busy na maisha, wamejikuta kwamba wameapa kwamba yani Mungu ananibana kufanya harakati zangu za kupambana na maisha nitoboe. Lakini sasa mwisho wa siku mtu huyo huyo, kama nachokwambia hichi hapo, ukiamini fanya research. Vijana ambao wamekataa kanisa, ambao wamezikataa ibada, ambao wameacha kumcha Mungu, ukikutana nao sasa hivi unawaonea huruma. Sasa swali la kujiuliza ni hili hapa kwamba tangu huyu ameuacha wokovu na wewe ambao bado unakomana na wokovu, yani wewe ni mzuri kuliko yeye. Hasa ukiangalia unashindwa kuelewa kwamba huyu ameacha ibada, huyu amekimbilia maisha, anapata nini?
Kweli.
Mbona anazidi kuchoka, anazidi kuchakaa, anazidi kuharibika, hakuna ambacho anakipata, hamna maendeleo yoyote. Sasa bora ni nini? Si ni bora uwe unakuja ibadani?
Kweli.
Ni bora uwe na hofu ya Mungu?
Mm.
Si ni bora yani tu jishughulishe na mambo ya kimungu Mungu tu, hata kama hautapa nafasi sana, lakini uonekane na wewe ndio wale wale umo unatembelea umo umo.
Utapata kaneema.
Kuna neema tu aga ipo kwenye kumtumikia Mungu. Yaani Mungu aga achagi watu wake. Unajua tunapewa kwa neema. Kwa hiyo sasa kuna neema tu ukiwa kwenye harakati za wokovu, kuna neema tu utakuwa nayo.
Aha. Mm, ni kweli.
Hata kama usipokuwa na hela nyingi, basi Mungu atakujalia neema ya kuwa msafi.
Hata kibali.
Hata kama usipokuwa na kazi, basi Mungu atakupa neema ya afya nzuri.
Mm, kweli.
Si unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa hizo pilika za huko nje ndio zinawafanya vijana wasiokoke. Kama ulivyosema, starehe nyingi sana.
Mm.
Mambo ya duniani, utandawazi, kamata sana. Yaani vijana hataki kupitwa na kitu. Kila kitu anakitaka yeye.
Kweli wengi.
Alafu tamaa za kutaka vitu, za kusema kwamba nataka niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi, kuona mwacha Mungu. Hakuna mafanikio yoyote ambayo mimi naweza nikayapata kama Sijafuata kanuni na taratibu na sheria za Mungu. Kwa sababu mafanikio ya mwanadamu wa aina yoyote yapo katika kanuni, yapo katika sheria, yapo katika taratibu. Ukisema unamwacha Mungu kwa ajili ya kutafuta maisha utoboe ama ufanikiwe, maana yake ni kwamba kuna madhabahu lazima utakuwa unaitumikia.
Mm.
Hiyo number 1.
Mm.
Yaani lazima utaenda kwa waganga utafunga ilizi viunoni. Lazima utaenda kwa waganga utafunga ilizi madukani. Lazima utaenda kwa waganga utafunga ilizi sehemu za ofisi.
Mm.
Lazima utatafuta majini, utatafuta vibuyu, utatembea na kila aina ya makorokoro ili tu ufanikishe, kwa sababu hakuna mafanikio yasiyokuwa na kanuni zake za kukufanikisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukiniambia unamwacha Mungu kwa sababu ya harakati za maisha, maana yake ni kwamba kuna madhabahu ya giza lazima unaitafuta sasa hivi.
Mm.
Lakini sasa sisi ambao tulishtuka na zodili, ambao tulipitaga huko kwenye umri mdogo sana, kwenye tamaa hizo za kutafuta maisha, kwa tulijua, tunajua.
Mm.
Kwa hiyo sometimes tunawaambia watu wanakuona labda bwana mdogo huyu, labda mshamba wa wokovu, labda tunaenda anawaka tu nini ile, yani anawahaka wanasema Zanzibari.
Mm.
Lakini sio kwamba tunawahaka, sio kwamba labda tunajidai. Kwa sasa hivi tunajidai. Biblia inasema kwamba tusijivune kwa vitu vingine, lakini kwa kumjua nani? Kwa kumjua Kristo. Kwa sasa hivi mimi nataka kutambia wewe ninavyotaka. Mimi naweza kutamba au nikajichia ninavyotaka kwa sababu niko ndani ya nani? Ya Kristo. Sehemu ambayo ni salama. Na naamini kabisa kwamba kwa kupitia Yesu Kristo ambaye alinifanya nikashinda ulimwengu, alinifanya nikazishinda tamaa za ujana, nikanyosha mikono, nikasarenda, nikasema Baba niko hapa, nitume mimi, nitumie mimi, shughulika na mimi.
Mm.
Maanake ni kwamba naweza nikajivuna ninavyotaka kwa sababu sio rahisi. Ukiona kwamba wokovu ni mgumu, basi na yeye huyo anayesema unajidai aokoke, aje kwenye wokovu afu.
Mm. Mm. Kweli.
Amen.
Amen. Asante sana kabisa kwa ushauri mzuri huo kwa vijana. Labda wewe unaweza ukawaelezea kwenye ujana wako na ulivyompokea Yesu ukaamua awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuongoze katika kila hatua ya maisha yako unayofanya. Kuna changamoto lazima unazikutana nazo kama kijana, labda uwaelezee, pengine wengine watajifunza kupitia zile changamoto zako.
Ndiyo. Changamoto ambazo unazipitia kwenye wokovu.
Mm.
Changamoto ni nyingi. Changamoto zipo nyingi kwenye wokovu. Na changamoto kubwa ni ulimwengu tu.
Mm.
Kwa sababu Yesu aliyotuita ana njia zake za kuishi, ana njia zake za kukufanikisha, ana njia zake za wewe namna ya kuenenda, ana njia zake za wewe uzungumzeje, ana njia zake za wewe ukaeje, uvaeje, sehemu gani za kwenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo tu kwanza ni changamoto. Kwa sababu unajikuta kwenye watu 1000 ni wewe tu mmoja una njia yako ya tofauti. Umeona? Yaani ni wewe tu mmoja ambaye una njia yako ya tofauti, lakini wenzako 999 wana njia hii.
Nataka ya tofauti moja.
Hiyo kwanza ni changamoto. Lazima ujue.
Mm.
Amen. Kwa changamoto ya kwanza kubwa kwa mtu aliyeokoka ni dunia. Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Mm.
Kwa sababu tunaishi kwenye mazingira ambayo tunazungukwa na watu wa aina tofauti na wanaishi maisha yao tofauti na imani yako wewe.
Mm. Kila mtu ana imani yake.
Kila mmoja ana imani yake. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto nyingine, kwamba utofauti wa imani tu, sababu huwezi ukaleta uimani wako kwenye imani nyingine,
Lazima mtashindwana.
lazima mtashindwana.
Kama mwelewani Kiswahili.
Pia ni changamoto hiyo ipo. Kwa hiyo changamoto zingine ni namna tu ambavyo shetani anaamua kuibua vitu, yani anatengeneza mazingira ya watu ambao tunaokoka kuona kwamba wokovu sio deal.
Mm.
Changamoto hiyo, kwa mfano, unaweza kuwa unatamani vitu viwe na vitu haviwi. Unaweza kuwa unatamani vitu vitokee na vitu havitokei. Alafu unawaona kuna watu ambao wapo wapo tu vitu vinatokea.
Mm.
Hata shetani hapo na yeye waga ndio anatupiga sasa, kwamba anakuaminisha kwamba kumbe Mungu wako yuko slow ama hayupo, afanyi, kwa sababu hawa ambao wamuamini mambo yao yanaenda, wananoga, wanapendeza fresh, wana bang, wanajiachia, alafu wewe bado umedumaa.
Hapana. Mm.
Changamoto za ulimwengu huo. Unaona wenzako wote wanaburudika hapo, wanakula ngoma, wana masherehe yao, wanafanya wanavyotaka.
Mm.
Unaona kabisa wako kwenye piki, miziki ndio hiyo hapo inapigwa tu klabu, waenda kwenye mastarehe kila aina, wanafanya mastarehe ya dunia mengi, alafu wewe mmoja tu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kiimani ambayo inatukuta watu wengi, na ndio maana inatufanya sasa tunashindwa hata kukomaa kwenye wokovu, kwa sababu unajikuta nguvu ya roho nje ni kubwa kuliko ya kwako wewe.
Kwa sababu umesema 99 wewe mmoja.
Wewe ni mmoja. Sasa niambie wewe mmoja uje uishinde nguvu ya 99 mpaka wakuamini wewe wakufuate kwenye njia yako moja.
Ile kubwa sasa inakuwa ngumu. Itakuwa kazi sana.
Tumishi, sio kazi rahisi.
Kazi sana.
Sio kazi rahisi sana hiyo. Sio hapo unaona vizuri? Kwa hiyo changamoto kubwa ni ulimwengu na mambo yake. Ndio yanatufanya mpaka sisi tuna vijana wanashindwa hata kuokoka na kuendelea kukomaa kwenye wokovu, ni maisha na mambo ya maisha tu. Haya ndio yanayotuvuruga sana kwenye maisha ya vijana. Na
Sawa sawa. Kwa sisi vijana labda tungesema kwamba tusiache kuomba. Yaani kama umepata neema ya kuokoka ukamjua Kristo, jaribu yani wewe mwenyewe kama ulivyosema hapo awali kwamba ujikubali, yani ujikane kwamba mimi sijitaki sasa, yani mimi sasa ni wa Kristo. Mimi sio mimi, yani maisha yangu yaongoze kila hatua, kila ninachokifanya kiongoze na Mungu, kuomba sana.
Yeah. Yes, ndio. Alafu kitu kingine, unajua kinachowafanya watu pia hata kwenye wokovu wasitoboe ama wasiende ni kwamba mimi nimeokoka, si ndio? Lakini wokovu wangu mimi sio kuja kukaa na kuacha kufanya kiti cha moto kanisani. Sijaja kupasha kiti moto kanisani. Kwa sababu ninachokitaka mimi, nataka kuna kipi ambacho ni zaidi ya wokovu. Kwa mfano nimeshaokoka, lakini baada ya wokovu ni nini? Wanafunzi wakamwambia Yesu, tukiacha vyote na kukufuata tutapata nini? Yesu akamwambia mara 100 hapa. Sasa swali la mimi binafsi huwa najiambia nimeshaokoka, lakini sasa huu wokovu, nje na wokovu, nje na wokovu, yani baada ya kuokoka what extra? Kuna nini cha ziada baada ya wokovu? Kwa sasa nataka nionyeshe kwamba kuna wokovu, alafu baada ya wokovu kuna vitu vingine. Sasa ile kiu ya ndani, ule moto na ile picha ambayo mimi ninayo ndio inafanya ni stick kwenye wokovu. Yaani ni bora unione mshamba sasa hivi, bora unione sifai, labda unione tu sio wa aina gani, lakini kile ambacho mimi nakitaka sasa ndio kinanifanya mimi nikomae kwenye wokovu, kwa sababu kuna mahali napaona kwamba kumbe wokovu sio wokovu tu, kuna zaidi ya wokovu. Sasa mimi nataka kile ambacho ni zaidi ya wokovu, hicho ndicho ambacho nikizilishe kwa watu kwamba kumbe hata vijana wanaweza wakaokoka, wakasimama na wakafanyika baraka kwa watu. Vijana anaweza akaokoka na akafanyika msaada kwa watu. Kijana anaweza akaokoka akafanyika msaada kwa taifa. Kijana anaweza akaokoka akafanyika ni baraka kwa jamii inayomzunguka. Kijana anaweza akaokoka akaleta mapinduzi makubwa ya kiroho. Sisi kazi yetu ni kuvuna roho. Kwa hiyo mimi kama kijana, kiu yangu ni kuona vijana wengi wanamjua Mungu, ni kuona vijana wengi wanaokoka, ni kuona vijana wengi wanafanikiwa katika njia za kimungu, ni kuwaona vijana wana ujasiri wa maisha, ni kuwaona vijana wanaeleweka, ni kuwaona vijana wanaziachana na mambo ya kidunia ambayo mwisho wake ni njia za mauti.
Unasimama.
Kwa hiyo hicho tu mimi kama mimi kinanifanya kukomaa, kwamba kwa sababu nina vision ya na vijana, nataka niwaaminishe. Kama walikuwa hawajawahi kuaminishwa, nataka niwaaminishe kwamba haya mambo yanawezekana.
Kijana hawezi kusimama aseme mimi nimeokoka, mimi ni mtu wa Mungu.
Yani kiasi kwamba kijana unapotokea sehemu yoyote, yaani uwe na ujasiri. Bana, mimi nimeokoka, mimi ni mlokole. Umeona, mimi ni mlokole, nimeokoka. Kwa huo ujasiri ndio tunautaka sisi.
Sawa sawa.
Amen.
Amen. Asante sana kaka Musa kwa kuwa nasi katika kipindi chetu hiki cha Gospel Time. Karibuni sana watazamaji wetu, msiache kututazama, kufuatilia kipindi chetu na pia msisahau kusubscribe katika channel zetu. Karibuni sana.